Dr. Boaz, ipo miongozo mbalimbali ambayo inatuongoza juu ya namna gani ya kupangilia lishe. Lishe namaanisha vyakula ambavyo tunakula kila siku. Na katika miongozo hiyo, miongozo mingi inaeleza kwamba binadamu inatakiwa utumie kuanzia asilimia 45 mpaka 50 ya chakula cha wanga kwa siku. Lakini tukifuatilia na jinsi ulivyoandika kwenye kitabu chako na jinsi mwongozo wa sayansi ya mapishi unavyotaka, naona ni tofauti. Kwa nini dokta wewe unazuia watu wasitumie zaidi vyakula vya wanga?
Okay. Uhitaji wa wanga huwa unaotofautiana mtu na mtu, si ndio hivyo eh? Tunasema ya kwamba mtoto wa miaka 20 hawezi kulingana uhitaji wake wa kiwango cha wanga na mtu wa miaka 40 au miaka 50 au miaka 60. Kwa hiyo uhitaji wa wanga au kiwango cha wanga, miili yetu huwa inapunguza uwezo wa kutumia vyakula vya wanga kadiri umri unavyoenda. Kwa hiyo sitaki kuamini ya kwamba watu wote tunatakiwa kula wanga kiwango sawa. Tunatakiwa tutofautishe mtoto mdogo, mwenye umri wa kati, mwenye umri mkubwa. Kwa hiyo kiwango cha wanga kitategemea na umri wa mtu. Kwa hiyo kama umri wako wewe umeenda, hata uwezo wa kutumikisha mwili wako umeshuka, uwezo wa kutumia vile vyakula umeshuka. Yaani zile shughuli za mwili zilikuwa zinaenda katika rate fulani, sasa hivi ziko katika rate kulingana na umri wako. Kwa hiyo lazima ufanye adjustment, ufanye marekebisho kidogo katika kiwango cha wanga. Ubaya zaidi, mtu unakuta na miaka 60 anakula sahani ile ile aliyokuwa anakula ya ubwabwa alipokuwa na umri mdogo. Kitu kingine ambacho kinatakiwa kizingatiwe unapotaka kuangalia hiki ndio kiwango sahihi cha wanga ambacho hakinidhuru, tunaangalia historia ya ukoo wenu, genetics. Unaangalia ukoo wenu wote wana uzito mkubwa. Unaangalia ukoo wenu wote wanateseka na kisukari, wanateseka na shinikizo la damu. Kama una akili timamu, lazima ufikirie kwamba nini kinachoitesa familia yetu, nini kinachotembea katika ukoo wetu, ni jinamizi gani? Unaweza kukuta kwamba hamrisishani maradhi, mnarisishana mfumo wa kupangilia chakula katika sahani. Kwa hiyo genetics, yani historia ya ukoo, inaweza ikakufundisha ya kwamba kiwango gani sahihi chako cha wanga ule, ili uepushe ule mlolongo unaoendelea wa kuugua maradhi ambayo yanatokana na lishe. Kitu kingine ni hali ya kiafya ulionayo wakati huu. Wewe una uzito mkubwa, una kisukari, nguvu za kiume una, pingili za mgongo zinasagika, nyonga hazina habari, magoti yanakuwaka moto, bado miguu inawaka moto, bado umri wako ni mkubwa, unalazimisha ule sahani ile ile ya ubwabwa sawa na kijana ambaye anakula hapo anaanza kutembea mitaani, physical performance yake ni kubwa. Kwa hiyo hali ya kiafya ulio nayo wakati huu tunavyoongea ndio itanipimia mimi kiwango gani cha wanga ambacho natakiwa nikupe, si unanielewa? Kwa hiyo mimi huwa nashauri ya kwamba chukua mfano labda mgonjwa mwenye kisukari. Ukisema mgonjwa mwenye kisukari labda mwanamke, ana kisukari, ana uzito mkubwa, ili apate nafuu kubwa ya ugonjwa wa kisukari lazima apungue uzito. Sasa endapo nikifeli kumshauri ikatokea kwamba sukari yake haipungui hata kwa kutumia vidonge, nitahamia kwenye insulin, kwenye sindano ili kumnusuru sukari yake isipande. Nikihamia kwenye insulin, kama nisipokuwa na uwezo wa kumsaidia chakula gani yale mgonjwa wangu, nitaongeza dozi juu na juu na juu. Kadri unavyozidi kuongeza dozi kubwa, unamzuia yule mgonjwa asipungue. Umenielewa? Kwa hiyo kwa akili yangu timamu naanza kusoma sasa. Nilivyokuwa nasoma juu ya kiwango halisi cha wanga ambacho mtu anatakiwa atumie, kitu gani kilinipa picha kamili kwamba kiwango gani mtu cha wanga anatakiwa atumie? Nilikuwa nasoma mwongozo mmoja wa International Diabetic Federation, ukasema hivi: endapo ukijidunga insulin unit moja, hii unit moja inaenda kufanya coverage ya gramu 10 za wanga. Ina maana ya kwamba Kadri unavyokula wanga nyingi ndivyo unatakiwa kujidunga sindano unit nyingi ili ikashughulike na ule mzigo uliouweka. Kwa hiyo nikasema ya kwamba kama tunashauriwa tule 50% ya calories 2000 ambayo ni sawa na gramu 250 za wanga. Kwa maana hiyo ni kwamba nikimshauri mgonjwa ale 5% ya total calories 2000 ambayo ni sawa na gramu 25. Kwa maana hiyo kwa siku moja mgonjwa wangu nitakuwa nimemwepusha kula wanga gramu 225, ambapo kama uniti moja inaenda kushughulika na gramu 10, maana hiyo nitakuwa nimemwepusha kuchoma uniti 22.5 kwa kumpunguzia kiwango cha wanga ambacho anakula kwa siku. Kwa hiyo mimi huwa nasema siku zote kiwango cha wanga tunakipunguza kulingana na hayo mambo. Kitu kingine ni kwamba kama mtu sasa tayari ameshaugua atumie vyakula gani? Kuna vyakula ambavyo vinakuwa na kiwango kidogo cha wanga, atashiba, ataendelea na maisha yake ya kila siku na bado afya yake itaimarika. Kula wanga sio lazima ule ubwabwa, kula wanga sio lazima ule ugali, ule maviazi, mitoli ya ndizi. No, kula wanga bana, unaweza ukachagua vyakula ambavyo vina wanga kidogo. Mfano, kuna matunda ambayo yana sukari kidogo. Unaweza ukala matango, unaweza ukala zabibu, strawberry, unaweza ukala maparachichi. Umeona eh? Kama ni mboga za majani utakula bilinganya, utakula nyanya chungu, utakula karoti itakwemo, nyanya, vitunguu, broccoli, cauliflower, umeona, spinach, matembele. Mboga za majani pia zina wanga. Kuna vitamins, kuna madini, kuna fiber, kuna wanga. Kwa hiyo kiwango cha wanga kinatofautiana kutokana na hayo makundi. Kwa hiyo sio kwamba kwenye sayansi ya mapishi hatuli wanga, ila tunaangalia ale wanga kiwango gani mgonjwa. Ndio maana nimesema badala ya kumpa gramu 250 mgonjwa, tunampa gramu 25 wanga. Umenielewa? Ambapo tutakuwa tumemwepusha kujidunga insulin uniti 22.5. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kuangalia tu kwamba wewe una hali gani ya kiafya na tukusaidieje.
Lakini dokta, wakati unaandaa programu ya sayansi ya mapishi, naamini ulikaa ukasoma na ukafikiria zaidi. Ni ugumu gani ambao ulikuwa unafikiria utakutana nao ukilinganisha na kwamba mfumo wetu na mifumo ya maisha ilivyo na vyakula ambavyo hasa tunategemea ni vya wanga? Ulijiandaaje au ulitegemea ugumu gani utakutana nao kwenye jamii na ulijiandaaje kwa ukabili, na je, umeukuta kwa kiasi gani ugumu huo?
Ugumu wa kwanza ni mimi mwenyewe ulinitesa. Vyakula vya wanga viko kama madawa ya kulevya. Nikikwambia katika makundi makubwa ya vyakula, yani vyakula vya wanga, mafuta na protini, vyakula pekee ambavyo vinaleta uteja kama madawa ya kulevya ni vyakula vya wanga. Kwa hiyo tarajia ya kwamba mara tu unapoacha kutumia vyakula ambavyo ubongo umezoea, umetengeneza uteja kama vyakula vya wanga na sukari, matokeo yake ni kwamba utapata sugar withdrawal symptom, ambazo ni dalili sawa kama vile mlevi wa pombe umempokonya pombe, sawa kama vile mlevi wa heroin umempokonya heroin. Umenielewa? Mtu ambaye amezoea kuvuta sigara umempokonya sigara, amezoea pombe umemnyang'anya pombe. Kwa hiyo vyakula vya wanga vinaleta uteja. Kwa hiyo watu wengi ukimwambia vyakula vinavyokudhuru ni vyakula vya wanga, atatetea hoja yake mpaka mishipa inatoka, lakini ukija scientifically ukweli utabaki pale pale. Jamii inaumia kwa sababu ya matumizi mabaya ya vyakula vya wanga. Kwa hiyo vyakula vya wanga vinaleta uteja. Ni ngumu sana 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 kumbadilisha mtu kuacha vyakula vya wanga. Kwa hiyo mimi nilitarajia kupata hiyo ataki. Kwa hiyo hata huwa nikiona watu wengi wana crash, mimi nacheka tu. Nasema bado. Unajua huwezi ukajua hili faida ya haya ninayoyaongea kama haujapatwa na maradhi. Ukipatwa na maradhi ndo utakuwa unahangaika kwa uelewa wako ulionao wote, utadunda. Utaanza tu siku moja kusema hebu subiri nimfuatilie Dr. Boaz, labda naweza nikapata nafuu. Hakuna mtu ambaye shagawahi kujaribu ushauri wangu akaja kunitukana akaniambia wewe ni muongo. Kwa hiyo sasa uteja, mbali na uteja, vyakula hivi vya wanga tunaogelea kwa sababu ya uduni wa maisha pia. Umenielewa?
Kwa sababu hata ukifuatilia historical background ya mwongozo wa lishe wa Amerika ulipokuwa unaundwa, kulikuwa na baa la njaa linataka kuikumba Amerika miaka 1970. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yakaanzishwa mashamba makubwa ya mahindi. Na ili tuweze kuboresha muundo wa msosi, tukatengenezewa sahani asilimia 55 mpaka 60 iwe ni vyakula vya wanga. Kwa hiyo watu wengi unajikuta kwamba wanakula wanachopata. No, wanakula wanachopata sio wanachotaka. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba kusema ukweli, huwa nasema zamani magonjwa ya lishe tulikuwa tunasema magonjwa ya mataifa yaliyoendelea, magonjwa ya familia ambayo ni tajiri. Sasa hivi ukikuta mtu kakatwa mguu ni maskini, hawezi kumudu dawa, insulin tu zenyewe ni gharama, hawezi kumudu kuwa anahudhuria kila siku hospitalini, hawezi kumudu strip anazozitumia, umenielewa? Kwa hiyo hawezi kumudu kula kiafya. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ambao unamfanya maskini awe maskini zaidi kama magonjwa ya lishe. Kwa hiyo kusema ukweli, kimbilio la vyakula vya wanga kwa wengi ni kwa sababu vina bei poa, ni kwa sababu unaweza ukashiba kwa buku, umeelewa? Lakini nilichokuja kuangalia ni kwamba hata kama ukifuatilia sayansi ya mapishi, kuna watu unakuta ana pesa lakini hajui anatakiwa aleje. Unakuta anatetea, lazima ugali bana niweke kidogo, huku kitambi kiko hivi, sukari inasoma juu. Lakini ukimuuliza, we shida huwezi kununua kitoweo pembeni uweke na mboga za majani hapa na matunda ukala, au shida nini? Naweza kununua, shida nini? Ni uteja. So uteja na ugumu wa maisha, kwa sababu ukitaka kula kiafya siku zote ni gharama, lakini sio gharama kama vile ukiamua kulea maradhi.
Labda neno la mwisho kwa jamii yetu, kwa Watanzania ambao wao wamekuwa wateja, wanaamini kwamba bila wanga hawawezi kuishi, lazima wale ugali, lazima wale wali na vyakula vyenye wanga nyingi kama ulivyoeleza dokta.
Mimi naweza nikasema ya kwamba kwa wewe ambaye unanisikiliza na unayenitizama, acha kuchagua vyakula kwa kutaka kuburudika, kwa sababu vyakula vinavyoleta uteja vinaburudisha nafsi. Ukila ice cream, ukila chocolate, ukila ubwabwa wa nazi, unaburudisha nafsi yako, lakini uzito unazidi kuongezeka, unazidi kunung'unika usiku, gesi zinazidi kukusumbua, hulali usiku kucha. Kwa hiyo vyakula vingi ambavyo vinaleta uteja vinakuburudisha pale pale, lakini baada yake ni mateso ya hali ya juu. Kwa hiyo acha kuchagua vyakula ambavyo vinaburudisha badala ya kukujenga kiafya. Kitu kingine ambacho nakushauri, njia nyepesi kabisa ya kupambana na magonjwa ya lishe sio kulalamika. Vyakula hivyo dokta unavyoshauri ni gharama sana. Sasa nifanyeje mimi? Ninachokushauri tu, ongeza uwezo wa kushughulisha ubongo wako. Kama pesa yako inaishia kwenye kula, hebu pigana, hakikisha unapigana na adui maskini. Umaskini pigana nao kila kukicha, ili uhakikishe kwamba unaweka chakula sahihi katika meza yako. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hakikisha unakula kiafya. Mimi kama daktari siwezi kulegeza masharti. Masharti yangu yatabaki pale pale, kwa sababu ndio naona namna ya kukunusuru wewe hutoke kwenye mateso yanayokusumbua.
Asante sana dokta kwa wakati.
Nashukuru sana.